Kesi ya mrembo Wema Sepetu ya kukutwa na msokoto wa bangi imesikilizwa leo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo Inspekta wa Polisi Wille ameeleza mahakama kuwa hakuwepo wakati Wema akichukuliwa sampuli ya mkojo kwa Mkemia Mkuu wa serikali. Shahidi huyo alieleza hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba wakati alipoulizwa maswali na wakili wa Wema Albert Msando. Katika ushahidi wake, Inspekta Wille alidai hakuwahi kupeleka sampuli za mkojo za washtakiwa wenzake na Wema ambao ni Angelina Msigwa, Matrida Abbas kwenda kuchunguzwa na Mkemia Mkuu wa serikali. Inspekta Wille alidai Februari 8, 2017 alifika katika ofisi za Mkemia Mkuu wa serikali saa 5 asubuhi na kumkabidhi mchunguzi Elia Mulima kichupa cha plastiki ambacho ndani kilikuwa na mkojo wa Wema. Wakili Msando alimuuliza Inspekta Wille kama alikuwepo wakati sampuli ya mkojo uliokuwemo ndani ya kichupa cha plastiki ulichukuliwa, ambapo alijibu hakuwepo. Msando alimhoji Inspekta Wille kuwa walikaa kwa muda gani katika ofisi ya Mkemia Mkuu wa serikali. Inspekta Wille alidai kuwa hakumbuki. Katika maelezo yake pia Inspekta Wille alidai yeye hakupekua katika chumba anacholala Wema, bali alipekua katika chumba wanachohifadhi nguo na viatu. Alidai kuwa katika upekuzi walikuta msokoto wa bangi jikoni juu ya kabati, pia walikuta msokoto wa bangi uliotumika ukiwa ndani ya kibiriti dirishani katika chumba wanacholala wafanyakazi wawili wa Wema. Baada ya kueleza hayo, aliomba mahakama ipokee hati ya ukamataji mali iliyojazwa katika upekuzi uliofanyika nyumbani kwa Wema kama kielelezo ambacho mahakama ilikipokea. Kesi imeahirishwa hadi Februari 28 na 27 mwaka 2018 itakapoendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa mashahidi wa upande wa mashtaka.
Basi ndio hivyo, tutafanya nini? Ndio majukumu, ndio hali halisi.
Given Mashishanga, Global TV, Dar es Salaam.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.